Mtazamaji wa Global TV, ni ndani ya Beauty and Styles. Kama kawaida yetu, mwaka huu 2018 tunakuja na namna ya tofauti. Ni ndani ya Dage Saloon tukiwa na Shine and Lovely products mbalimbali pamoja na Dage kwa ajili ya kuweza kufundisha utanashati na urembo zaidi kupitia Global TV. Mimi ni Catherine Kahabi. Kuendelea kupata vipindi vizuri kama hivi, unaingia kwenye YouTube channel yetu kisha una subscribe Global TV. Lakini kuendelea kutupata, unaingia kwenye simu yako, unabonyeza kwenye Play Store, kisha una download Global Publishers. Hiyo ni app yetu mpya ambayo utapata exclusive interview, vipindi vizuri kama hivi. Na hii ni kwa wale wote ambao mnatumia simu za iOS pamoja na simu za Android, pamoja na video zote mtaendelea kuzipata humo.
Kama ambavyo niliweza kutambulisha kwamba tuko na bidhaa nyingi sana ndani ya kampuni yetu ya Miku Investment, bidhaa za Shine Lovely, na tukiwa na brandi mbalimbali. Tuko na Ladies Free ambazo ni pedi, tuko na Boyfriend lotion ya kiume, tuko na bidhaa ambazo zinaonekana kwenye bana za Shine Lovely, ziko nyingi. Lakini kwa siku ya leo ndani ya chuo hiki cha Dage tutakuwa tutajadili kuhusiana na uso. Lakini ndani ya uso tutajadili nini? Tutajadiliana kitu kinachoitwa chunusi. Kwa nini mtu anakuwa na chunusi? Chunusi inatokana na nini? Na vipi mtu anaweza kukabiliana na chunusi ambao kimsingi uso unajua ukishakuwa uko rafu manake unamtoa mtu kwanza inamtoa anakuwa hana ile hajiamini kwa sababu anaona kwamba uso ndio reception. Mko poa? Okay, kama tuko poa kwa pamoja naomba tujadili. Hivi chunusi ni nini? Hivi mfano tunakutana na mtu anakuuliza chunusi ni nini? Jibu tu vile ambavyo unajua kwamba chunusi ni nini ama chunusi inatokana na nini.
Chunusi ni mkusanyiko wa mafuta usoni na uchafu uchafu ndo vinasababisha kutokwa na chunusi.
Naitwa Mboni, natokea Dage Saloon School of Hairdressing. Chunusi inasababishwa na mtu kula vyakula vyenye mafuta mengi, vinapelekea kutokwa na chunusi usoni.
Naitwa Deborah Nyerere kutokea Dage Saloon. Chunusi ni kipele kinachotokea kwenye uso ambacho kinasababishwa na mafuta. Mafuta yanapokuwa yamejaa usoni kinatokea chunusi.
Naitwa Queen John, natokea Dage Saloon. Kwa jinsi ninavyoifahamu mimi chunusi, chunusi husababishwa na mafuta kuwa mengi usoni. Pia chunusi ni asilia ya mtu. Anaweza kawa na chunusi akazaliwa nazo. Yani sisemei kama kuzaliwa nazo kwamba kutoka utotoni, umeelewa? Kwamba ni asilia kwamba hata ukoni kwao huko ni lazima uwe na chunusi.
Kwa majina naitwa Mwajuma Kasim, natokea Dage School of Hairdressing. Chunusi husababishwa na tabaka la ngozi. Kwenye ngozi kuna aina tatu ambao ni dry skin, grease skin. Sasa kwenye grease skin, mtu anayekuwa na ngozi yenye mafuta humfanya mhusika atoke na chunusi usoni.
Naitwa Som kutoka Timeless. Chunusi kwa jinsi ninavyofahamu mimi ziko za aina mbili. Kuna chunusi za kukua na kuna mwingine ambaye ameshamaliza kukua lakini bado ana chunusi. So kwa hiyo huyo anakuwa uso wake una mafuta mengi sana.
Kwa jina naitwa Irene Karia kutoka Timeless. Chunusi ni pale tezi ya sebum inapozalisha mafuta kwa kiwango kikubwa ndio inapotokea chunusi.
Kimsingi wengi tumejitahidi na majibu ni almost ni kama yanashabihiana kwa sababu chunusi inasababishwa na vitu vingi, lakini kitu kikubwa ambacho kinasababisha chunusi ni kwamba kwanza, mwathirika namba moja wa chunusi ni mtu mwenye ngozi yenye mafuta. Lakini ndani ya ngozi ya mafuta na ukija kujumuisha na kula vyakula vyenye mafuta, tukijumuisha vitu vingi hapo tunakuja kukutana na chunusi. Lakini pia na wakati unapata chunusi, basi nini ambacho kitakwenda kukutibu? Tuko na tubu nzuri kabisa ya Fair Tone Cream ambayo nimeshikilia. Ni tubu ambayo inaondoa chunusi, inaondoa rashes, inaondoa alama alama usoni, tunaita wengine wanasema dark spots. Lakini pia ni tubu ambayo iko na sunscreen, kwa maana ya kwamba itakupa ulinzi wakati upo juani, Wakati upo jikoni unapika pika, itakupa ulinzi wa kutosha kwa kukukinga na ile mionzi mikali aidha ya joto ama jua. Kwa hivyo kama unakuwa unaipenda zaidi ngozi yako, mkombozi wako yuko karibu yako kabisa. Fairtone Cream, tubu ambayo inaondoa chunusi na kama ambavyo nimeweza kueleza. Lakini kikubwa zaidi tubu hii hapa, ukiwa unahitaji basi usijiulize utaipata wapi. Tembelea maduka mbalimbali ya vipodozi ndani ya Tanzania nzima. Kila ulipo ukifika tu ulizia Fairtone Cream, utaipata kwa gharama nafuu kabisa ambayo kila mmoja anaweza kuimudu. Tu discuss kitu kimoja. Wakati chunusi inatokea, mtu anatakiwa asifanye nini ili kuweza? Tumeshaweza kuona kwamba chunusi inasababishwa na vitu vingi, kwamba kuna ngozi za aina tatu. Tumesema kuna ngozi yenye mafuta, ngozi ya kawaida na ngozi kavu.
Kwa majina naitwa Teopista Antoni, natokea Timeless Hair and Beauty Saloon. Na swali kwa madam kwamba wanaume wengi wanaogopa kutumia hizo tube kwa sababu wengi huwaga zinawachubua, zinawatoa weupe. Sasa watatambua vipi kwamba hiyo tube haichubui?
Kikubwa zaidi ni kwamba kwa kupitia tube yetu ya Fairtone Cream, ni tube ambayo anaweza kutumia mtu yoyote ambaye ameathirika na suala zima la chunusi, haijalishi ni kaka ama dada. Na tunapozungumzia cream, huu ni muundo tu ambao wenyewe hii ipo katika huo muonekano wa krimu, haichubui, haina madhara na ni salama kabisa kwa mtumiaji. Kikubwa zaidi, imethibitishwa na TBS pamoja na TFDA. Kwa kama kuna kaka ambaye anafuatilia hiki kipindi kwa sasa na ana tatizo kubwa la chunusi, mimi nimwambie tu aelekee dukani na akifika moja kwa moja aagizie Fairtone Cream, itamsaidia kwa ajili ya ngozi yake.
Mimi swali langu madam lilikuwa kwa mmesema hii Fairtone inatumika hadi ni kwa kaka. Sasa kwa nini hamkuweka na picha ya kaka hapa ili kujua zaidi kama hii wanaweza wakaitumia? Maana hapa mmeweka ni picha ya mdada peke yake.
Tunasema kwamba masuala ya urembo kwa asilimia karibu 90 ni kina dada ambao tunahusika nao. Yaani sisi ndio mara nyingi tunahangaika na uso, sisi ndio tunahangaika tukae vizuri, sisi ndio tunahangaika na makeup na vitu fulani. Kwa hiyo hii picha ambayo imewekwa ni kama tu mwakilishi zaidi, ni mwanamke ndio mwathirika namba moja, lakini pia ndio mtu ambaye anajali haraka sana uso wake, tofauti na kina kaka. Sometimes wanakuwa busy, sometimes wanapuuza, wanafika mara wanajiita wagumu, wanajiita magangster na vitu fulani. Lakini kama kuna kaka ambaye anakuwa anahitaji kuondoa chunusi, anaweza kutumia Fairtone Cream na itamuondoa. Kwa hiyo picha sio kikwazo kwake.
Hiyo tube imeandika Kiingereza tupu. Mtu asiyojua Kiingereza anafanyaje ili aijue ina faida gani?
Nafikiri kweli inawezekana ikawa ni changamoto, lakini si changamoto sana, kwa sababu maduka yote ya vipodozi ambao watakuhudumia, watakuuzia hii tube, wana elimu ya kutosha na tumewaelimisha namna gani mtumiaji anaweza kuitumia. Kwa hiyo hata kama haikuandika Kiswahili, ingawa kama kampuni tunaweza kufanya kwamba pia kukaa kuna kurasa ya kuandikwa kwa Kiswahili, kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wetu. Ukienda dukani, wenye maduka wote wana elimu juu ya hii tube, watakuelekeza namna ya kuitumia, kwamba atakwambia paka za asubuhi, paka za na jioni, usitumie vitu ambavyo kama hivyo labda sabuni zenye chemical, watakushauri kwa sababu hiyo elimu wao wanayo. Kwa hiyo kikubwa zaidi, ndugu mtumiaji, bonge kutoka Timeless, usiwe na wasiwasi juu ya hilo. Ukifika tu dukani kuna elimu ya kutosha utaipata kupitia tubu yetu, kwa sababu wao tumeshawaelimisha.
Kwa jina naitwa Queen Timos, natokea Daje Beauty Saloon. Nauliza, hiyo nani yako hiyo tube unaweza kutumia kwa lika ya aina gani yani? Lika zote ama?
Kimsingi tunasema katika makuzi ya binadamu, mtu anapokuwa mtoto, anapokuwa mpaka miaka 13 hivi, kabla ya ule umri wa kuwa mtu, yani kuanza kubalee, mara nyingi huwezi kukutana na tatizo la chunusi. Matatizo haya mara nyingi yanatokea baada ya ule ukomavu. Kwa hiyo naweza kusema tu kiusalama zaidi, mtu ambaye anaanzia miaka 18 anaweza kutumia tube, kwa sababu pia ni umri ambao anaweza kujitafutia pesa, ni umri ambao sasa anaanza kujitambua, ni umri ambao anakuwa anaona sasa anakuwa katika muonekano wa namna fulani. Kwa hiyo wakati kipindi hiki cha miaka 18 ni kipindi fulani anataka mtu avae apendeze, anataka ajitibie chunusi, anatakiwa, lakini pia wakati huu anaweza kuwa ana vile vishingi 2000 3000 3,000 5,000 akaweza kujikimu na kuweza kununua tubu kama ya Fairtone ambayo maduka mengi inapatikanika kwa gharama nafuu sana.
Naitwa Salma Hassani, natokea Timeless. Mimi na swali madam, nataka nikuulize. Maana kuna tube nyingine zina muda kwamba unaambiwa upake usiku tu au unaambiwa upake kwa dakika 15 kisha unawe. Kwa hii hapo inakuwaje? Ina muda au unaruhusiwa kulala nayo?
Muda jinsi ya kutumia tubu yetu haijawekwa kwamba unawe labda hivi. Muda ni hivi. Ukinunua tubu yetu dukani, kitu ambacho unatakiwa kukifanya kwanza, nawa vizuri uso wako. Yaani nawa vizuri, hakikisha umeokosha uso wako vizuri kwa kutumia viganja vya mikono.
Kwa jina naitwa Angel Cosmas kutoka Timeless Hair and Beauty Salon. Swali langu ni kwamba je, madam, kuna njia mbadala ya kuweza kutumia kuondoa chunusi ni tofauti na chubu hiyo?
Kwanza nizungumzie kwamba njia zipo mbadala, kwa sababu tunaamini kwamba kuna mtu sometime anakuwa hata hela pesa ya kula hana na ana tatizo, lakini pia wakati huo anahitaji kuwa mrembo ama kujitibia. Kwanza unaweza ukanawa uso mara kwa mara kwa sababu utakuwa unapunguza mafuta. Lakini pili, kuna vitu kama labda kwa mfano kuna vitu kama limao unaweza ukatumia, na vitu vingine labda kama aloe vera hivi unaweza ukawa unapakaza usoni kwa ajili ya kupambana na chunusi. Lakini vile vile labda tu nikwambie katika hizo njia zako mbadala dada ambayo unataka kutumia, ndani ya tubu hii ya Fairtone Cream kuko na vitu vingi vya asili ambavyo vimewekwa, kuna matunda, kuna baadhi ya mimea imechanganywa humu, kuna tiba haswa zimechanganywa humu, ili mradi tu kuhakikisha kwamba tubu hii inapambana na chunusi ya aina yoyote.
Namba 1 Global TV. Subscribe Global TV. Na mtazamaji, ni matabasamu mengi, maana nikisema tabasamu moja yani haieleweki. Ni hawa dada warembo, magwiji, yani wameshaiva kwenye masuala ya urembo. Wewe kama una saluni yako unatuona Global TV, unamuona Daje, unamuona Timeless, umeona Shine and Larry, yani utapata wadada amazing kama hawa. Mimi ni Catherine Kahabi nikiwa nyuma ya kamera na Sunday, bila kumsahau Mpemba. Lakini mtazamaji Global TV, kuendelea kupata vipindi vizuri kama hivi, usiache kudownload application yetu mpya ya Global Publishers ambao unaingia kwenye Play Store kisha una download. Unaingia Play Store, yes, una download Global Publishers, na hii ni kwa wale wote ambao mna simu za iOS pamoja na simu za Android, lakini video zote za Global TV nazo utavipata humo, bila sahau vipindi vizuri kabisa kama hivi Beauty and Styles.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers, the House of Favorite Newspaper, imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Desemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndio nyumbani.